Mstari kuanzia wa 13. Biblia inasema, naomba nisome kuanzia mstari wa 12. Biblia inasema, basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Maana yake walihamishwa. Amina. Waliishi lakini wakiwa katika hali ya kufanyeje? Ya kuhamishwa. Muulize jirani uliokaa naye, wewe uko sawa sawa kweli? Unajua kuna wengine wanaishi lakini ni misukule, wanaishi hawaelewi jana na leo, hajui, anatembea haelewi yupo dunia gani, ameshachukuliwa zamani. Umeshajiuliza mtu ambaye ndani yake kuna mapepo, yeye mwenyewe anakuwa wapi? Na yanayoongea ni mapepo. Umeshajiuliza hilo swali? Eti watumishi wa Mungu mnaweza mkanijibia kanisa hili? Yaani si tunaombea watu au watu wako hapa, tunapoanza tu kwa jina la Yesu mtu ti, alafu pepo linakuja linasema hatutoki, hatutoki, lazima atakufa huyu, atakufa, atakufa. Mengine anakwambia hatazaa huyu, hatazaa, hawezi kufanikiwa huyu, tumemfunga. We nani? Mi mzimu wa babu yake, mi mzimu wa bibi yake, mi sijui ni mchawi wa kijiji chao. Leo hata kama ni mchawi wa kijiji chako, huyo atakufa, wewe utaishi kwa jina la Yesu aliye hai. Leo hata kama ni mizimu ya kwenu, mtaacha kuabudu mizimu, mtamtafuta Mungu wa kweli, na hiyo mizimu itaenda kuabudu kwa wanaoabudu wafu wao. Lakini wewe na uzao wako na nyumba yako mtasema hivi, mimi na nyumba yangu tutaenda kumtumikia Bwana. Haleluya! Swali la msingi ni hili, huyu mtu anakuwa wapi? Maana yake amechukuliwa, maana yake ameibiwa. Kilichobaki pale ni msukule, sio mtu. Leo yeyote ambaye shetani huwa anachezea maisha yako kwa mfumo huo, tutaachilia moto urao, na hata sasa hivi tunapozungumza, huo moto urao uanze kupita ndani yako, ufunguliwe, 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 hata kupitia hivyo vifungo, ufunguliwe, ufunguliwe, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Hakuna kuchukuliwa msukule, hakuna kukamata msukule, hakuna mabinti kuchukuliwa misukule, hakuna vijana kuchukuliwa misukule, hakuna watoto, hakuna kuishi maisha bandia. Utaishi maisha yako, na mimi nasemesha ya kwamba kila makaburi, kila mashimo, kila mahali walipozika familia zenu, walipozika watoto wenu, walipozika maisha yako, yachomolewe, yachomolewe, yachomolewe. Hata walioko mbali, walioko nyumbani, walioko Iringa, walioko Songea, walioko Dar es Salaam, walioko mbali.